Ibenge aondoka na jina la Morrison kwa Mkapa. Uwezo mkubwa alionyesha kiungo mshambuliaji wa Yanga Bernard Morrison katika mchezo wa kwanza wa Ligi ya Mabingwa Afrika uliochezwa juzi Jumamosi umemuibua kocha mkuu wa Al Hilal ya Sudan Florent Ibenge alikiri kuwa licha ya sare walioipata kwa Mkapa watakuwa na kazi kubwa ya kumzuia Morrison kwenye mchezo wa marudiano. Morrison Jumamosi alikuwa miongoni mwa mastaa wa Yanga waliokuwa katika kiwango bora akitengeneza nafasi nne za kufunga kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam katika mchezo huo uliomalizika kwa sare ya bao 1-1. Mara baada ya mchezo wa Jumamosi, Yanga anatarajiwa kurudiana na Al Hilal Oktoba 16 mwaka huu kwenye uwanja wa Al Hilal nchini Sudani, ambapo mshindi wa jumla wa michezo hiyo atafuzu hatua ya makundi. Akizungumza na Champion, Ibenge alisema, na nukuu maneno yake hapa aliyoyazungumza: "Tulijua kuwa tunakuja kucheza na timu bora na ndivyo ilivyokuwa. Mchezo ulikuwa mgumu, lakini faida kubwa kwetu ni kuwa tulifanikiwa kupata matokeo ambayo yanatuweka katika nafasi nzuri kuelekea mchezo wa marudiano. Lakini tunafahamu kuwa tuna dakika 90 ngumu Sudani kutokana na ubora tuliouona kwa baadhi ya wachezaji wao akiwemo Morrison, ambao ni lazima tufanye kazi kubwa kuwazuia ili kupata matokeo mazuri, alisema Florent Ibenge. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment. Gia mpya Yanga Afrika. Yanga jana walirejea mazoezini na safari hii wakianzia gym kuweka sawa miili yao tayari kupindua meza dhidi ya Al Hilal nchini Sudani na kufuzu makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Mastaa wa zamani wa Yanga wamewapa gia mpya ya kufuta sare bao 1-1 na kufuzu kuondoa unyonge wa mashabiki wao ambao wameonekana kujawa na wasiwasi. Chini ya kocha mkuu Nasreddine Nabi, mastaa hao wa zamani wanaamini Yanga inapaswa kushambulia na kujiamini tu, kinyume cha hapo hawawezi kupata ushindi wa ugenini. Nahodha wa zamani wa timu hiyo Nader Haroub almaarufu kama Cannavaro alishauri mastaa wa Yanga kujitoa mhanga, kujiamini, kujiwekea dhamira ya kuamini hakuna kinachoshindikana, kuwania ushindi ndani ya dakika 90 ili mradi kila mtu anaingiza wachezaji 11, na nukuu alichokizungumza. Morali na hamasa ambayo ilikuwepo kwa mashabiki, makocha, viongozi na wachezaji ya kupata ushindi mechi iliyochezwa kwa Mkapa ndiyo hiyo hiyo iendelee kwenye mchezo wa marudiano, kwani kila timu itaingiza wachezaji 11. Hilo likamfanya kila mchezaji kusimamia majukumu yake ya kubeba timu, alisema Cannavaro. Veterani wa Simba Mohamed Banka alisema kwamba, na nukuu hapa maneno yake, "Uzalendo kwa maana ya kila mchezaji akaiweka Yanga mbele kabla ya maslahi yake, watakwenda kufanya vitu vikubwa. Ninachotamani ni kuona timu ya Tanzania zinacheza kwa kiwango kikubwa ili kuendelea kukuza thamani ya soka letu. Wakijiandaa watashinda." Alisema kama Simba imeweza kushinda Angola, aliona basi Yanga ichukue kama funzo la ujasiri na kunia mamoja lazima Sudan wakakiwashe na kuacha historia kuwapa kichapo Al Hilal kwenye uwanja wao. Mohamed Hussein almaarufu kama Machinga, fundi wa zamani wa kupachika mabao ndani ya kikosi hicho, alisema kwamba, na nukuu alichokizungumza, "Yanga ina kikosi wakaingia uwanjani kwa kushambulia na kujiamini. Wakifanya hivyo naamini watabadilisha upepo, tofauti na sasa ambapo mashabiki wengi wamekata tamaa, alisema Mohamed Hussein. Kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze, ambaye moja kati ya majukumu yake makubwa kikosini ni kusoma mchezo ujao na kumshauri bosi wake, akiri kuona udhaifu kwenye mechi hiyo, akisema kwamba, na nukuu alichokizungumza, "Ni kweli sio kazi nyepesi, lakini tupo imara kwenda kupigania ushindi ugenini. Kama wao wameweza kupata bao lao kwetu, sisi tunashindwaje kwao? Sio kazi nyepesi, ila tunakwenda kushindana na tunaamini sisi ni washindi, alisema Cedric Kaze. Takwimu zao. Hilal wamekuwa na rekodi nzuri nyumbani katika mechi 10 za mwisho. Wasudani hawa wamepoteza mara moja tu, ambapo ilikuwa Machi 19, 2022 kwa mabao 4-2 dhidi ya miamba ya soka la Afrika Kusini Mamelodi Sundowns. Al Hilal imeibuka na ushindi mara 4 huku ikitoka sare 5 ambazo ni dhidi ya TP Mazembe alitoka draw ya 0-0.
Belouizdad walitoka 0-0, Mamelodi Sundowns walitoka 0-0, Fasil Kenema walitoka sare ya bao 1-1 na Al Ahly walitoka draw ya 0-0. Yanga imepania kufuzu hatua ya makundi pamoja na kutetea vikombe vyake kwenye ligi ya ndani. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.
Show ya Mgunda ya pajeuri mabosi Simba. Kasi kubwa aliyoanza nayo kocha mkuu wa Simba Juma Mgunda ndani ya kikosi hicho imeonekana kuwakosha mabosi wa timu hiyo ambao wameweka wazi kwamba wana imani kubwa ya kufikia malengo ya kucheza nusu fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika msimu huu. Tangu atangazwe kuwa kocha mkuu wa Simba akichukua mikoba ya Zoran Maki, Mgunda amekuwa na wakati mzuri akijiandikishia rekodi ya kuiongoza timu hiyo kwenye michezo 7 ya kimashindano na kushinda yote. Jumapili hii Mgunda anatarajiwa kuiongoza Simba katika mchezo wa mkondo wa pili wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Clube Desportivo de Agosto ya Angola utakaopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Simba wanaingia kwenye mchezo huo wakiwa na kumbukumbu ya kushinda mabao 3-1 ugenini weekend iliyopita. Akizungumza na Sport Extra, mwenyekiti wa Simba Mortaz Mangungu alisema kwamba, na nukuu hapa alichokizungumza: "Kama uongozi tunaridhishwa na kazi kubwa inayofanywa na kocha Mgunda. Katika kipindi cha muda mfupi amefanikiwa kuthibitisha kuwa ulikuwa ni uamuzi sahihi kwetu kumwamini na kumpa timu. Bado ni mapema sana kumpa presha, lakini tunaamini kwa ubora wa kikosi tulichonacho na ujuzi wake, sio tu kwamba atatuvusha kucheza hatua ya makundi, lakini tuna imani kubwa kuwa kikosi chetu kitafika lengo la kucheza nusu fainali ya mashindano haya, alisema Mortaz Mangungu. Kwa update zaidi za kimichezo, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama nyekundu hapo chini ya video iliyoandikwa subscribe, kisha turn on all notification.